Mkuu wa Mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ametoa siku 7 kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge kuhakikisha huduma za afya zinapatikana wakati wote katika mgodi wa dhahabu wa Kitunda ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza kwa wachimbaji hao kutokana na kukosa huduma hiyo muhimu. Mwanahabari wetu Pendo Salu anayo taarifa zaidi.
Ni zaidi ya mwezi mmoja sasa tangu serikali ya mkoa iagize kujenga mahema kwa ajili ya kituo cha afya katika mgodi huo wa dhahabu, lakini agizo hilo halijatekelezwa, hali inayosababisha mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri kufika tena mgodini ili kubaini nini sababu inayokwamisha ujenzi huo.
Tulisema tutakuwa na hema, na hema hilo tutakuwa tunaweka dawa, tunaweka vipimo, tunamweka nesi, tunaweka wahudumu kwa ajili ya kuwahudumia. Hiyo ni wapi wameandaliwa kwa ajili ya kazi hiyo? Hapa tumekusanya watu hapa, wako watu zaidi ya 15,000. Tukasema siku ile tukakubaliana, iko wapi? Sasa sikiliza bwana, tuelewane kitu moja hapa. Tunatoa wiki moja, hiyo kitu iko. Tukija hapa tukikuta haipo, watu wote wanaohusika na hiyo line tunawaachisha kazi saa hiyo. Mganga mkuu aje hapa, watu wa afya waje hapa, watu watakufa hapa.
Nao baadhi ya wachimbaji katika mgodi huo wamelalamikia baadhi ya watendaji wa serikali kuwa wamekuwa wakishirikiana na makampuni kuwanyanyasa katika ajira na kuwanyima haki zao.
Hapa kuna rushwa inafanyika. Kuna kampuni moja inaitwa Kapumpa Gold Mine. Kapumpa Gold Mine na huyu engineer, mwanzoni walikuwa watu 28 walioanzisha ile kampuni ya Kapumpa Gold Mine. Sasa hivi wamemchukua afisa madini mkazi anaitwa Mayala, muadisheni kwenye kikundi, ni mwanahisa. Mgogoro mkubwa. Kama unataka usirudi tena Kitunda, uondoke na afisa madini mkazi, uondoke na mtu mmoja anaitwa engineer.
Basi hata leo duara zilizokataliwa kule zimefukiliwa, leo ukiondoka zinafukuliwa, zinaanza na kazi. Na kuna tuma, kuna maduara wamechukua pesa, kuna tuma, kuna maduara wamechukua majina. Leo wanajua tutawatumbua hapa mbele yako na unaweza ukaondoka nao, leo hawapo hapa.
Wala msio na wasiwasi, madhali mmetuambia ukweli na sisi tutachukua hatua. Hilo la kwanza. Mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya, hawa vijana nataka mwashike mkono.
Kutoka Sikonge Tabora, Pendo Salu, Channel 10.